Kumkamata na kumleta mahakamani. Sasa kilichofanyika, Mheshimiwa Hakimu, ni kinyume na kauli ya kiongozi wa muhimili, lakini pili ni kinyume na doctrine of presumption of innocence. Kitendo cha kumkamata na kumweka ndani mteja wetu, leo unafika mahakamani unasema upelelezi haujakamilika, huko ni kumnyima uhuru mtuhumiwa ambao uko guaranteed kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni maombi yetu kwamba kama walivyozungumza waliotangulia kwamba leo shauri hili lisihairishwe, tuendelee kusikilizwa. Kama wanaona upelelezi haujakamilika, walikuwa na jukumu la kumwacha kituo cha polisi Central au huko Songea walikomkamata. Wasilete mizigo mahakamani ambayo wanashindwa kuihandle. Kwa hiyo ni ombi kwamba tuendelee na usikilizwaji kama taratibu za sheria zinavyotaka. Kama hawatakuwa wako tayari, mheshimiwa, basi mahakama yako tukufu kama ilivyozungumza Dr. Nshara kwamba tutakuwa tuna prayers zingine baada ya hapo. Ni hayo.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba Jeremiah aelezee power za DPP chini ya katiba ili kuondoa stalemate ambayo ipo. Kwa kumalizia. Karibu.
Dr. Betsy,
Asante Mheshimiwa Hakimu. Tunatambua uwepo wa vifungu vya CPR ambavyo vina wapatia prosecution leeway ya kudeal na makosa haya ambayo yako triable by the High Court, lakini naamini kwamba the powers by the Director of Public Prosecutions are not without limits. Those powers are not without limits. Ukisoma ibara ya 59 capital B, hasa ibara ndogo ya 4, nasisitiza kwamba wakati DPP anafanya shughuli zake ambazo tunaamini ni among yaliyoko kwenye CPR, anatakiwa azingatie the need to dispense justice, prevention of misuse of procedure for dispensing justice and public interest. Sasa hayo nimeambiwa na wenzangu nisome ya Kiswahili, naomba nikupeleke pia kwenye ya Kiswahili inavyosema. Inasema wakati DPP anafanya shughuli zake anatakiwa azingatie mambo yafuatayo: nia ya kutenda haki, kuzuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki, pamoja na maslahi ya umma. Sasa kuna sheria ambayo inaongoza pia shughuli za ofisi ya National Prosecution. Ni sheria inayounda sura namba 430 ya sheria zetu kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Kifungu cha 8,
sheria gani hiyo?
The National Prosecution Services, Yohana Act, National Prosecution Services Act, Cap 430 as revised in 2022. Of interest, I wish to draw the attention of the court to the provisions of Section 8 of that Act, which says, in the exercise of the powers and performance of his functions, the Director of Public Prosecution shall observe the following principles. Nimerudia yale yale. Need to do justice, need to prevent abuse of legal process, the public interest and control of criminal proceedings. Sasa turudi kwenye charge vis-a-vis hii misingi iliyowekwa kwenye katiba na sheria inayoongoza wao kufanya shughuli zao. Ukisoma charge, na hili tumelisema mara kwa mara kwamba maneno yanayolalamikiwa tayari hapo kwenye charge, mshtakiwa tayari wanaye. Sasa huo upelelezi ambao sasa hivi kwa leo nadhani ni miezi miwili kasoro, Wanapeleleza kitu gani? Je, wakati wanafanya hivyo, is it in public interest? Wakati wanafanya hivyo, can we really say kwamba tuna rule out kwamba sio abuse of court process? Wanavyofanya hivi, can we say really nia yao ni kudispense justice? Kwa test, mheshimiwa, ya what is before you na hiki kinachofanyika, tuna submit kwamba haifall kwenye chochote ambacho katiba imewaelekeza na sheria inayounda National Prosecution Service imewaelekeza. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye section 248 ya CPR. Je, hiyo ni reasonable ground ya kuomba adjournment? Si tuna submit hapana. It is not a reasonable ground ya kuomba adjournment. Subiri. Kwa sababu nilishasema wakati nadhani appearance kabla ya appearance ya pili kabla ya hii, nilisema kwamba adjournment is not a free lunch. Sio free lunch kwamba watapewa tu. Sheria inaelekeza kuwe na reasonable cause ya kuomba adjournment. Kwenye hizi hizi proceedings za committee kuwe na reasonable cause. 248, Your Honor, particularly subsection 1 of the CPR. Kwa hiyo tuna submit kwamba ukiangalia what is before you, ukiangalia matakwa ya katiba, ukiangalia matakwa ya kifungu cha 8 cha sheria inayounda National Prosecution Service na matakwa ya kifungu cha 148, tuna submit kwamba hakuna reasonable cause ya kuomba adjournment. Kwa maana hiyo tunaomba mahakama yako ikatae. Sasa ikishakataa, what follows? Amesubmit msomi kakaangu Dr. Nshala kwamba mahakama inapokataa because ni kuwalazimisha waendelee. Sasa waendelee na kufanya nini? Of course hili ni zoezi la commit, waendelee na kumcommit mshtakiwa, sio kwamba wanasema waendelee na trial. Tunajua mahakama hii haina uwezo wa kutry, lakini wanachokifanya hapa, it has to come to an end. What is the end of this proceedings? Committing the accused person to the High Court for trial. Kwa hiyo ni ombi letu Mheshimiwa Jaji kwamba Mheshimiwa Hakimu kwamba kwa kipindi hiki miezi miwili kasoro siku kama 8 kama sijakosea, kwamba upelelezi haujakamilika wa yale yaliyoko kwenye charge sheet, sisi tuna submit hapana. Tuna submit hapana, na tunaomba mahakama yako ikatae na iwaamrishe waendelee na zoezi linalofuata. Wakikataa, basi mahakama yako ifanye yale ambayo sheria za mahakama, I mean decided cases zimeshaamua, ni kumdischarge mshtakiwa, kudismiss charges na kumdischarge mshtakiwa, Mheshimiwa Hakimu. Na kuna cases ambazo msomi kakaangu Nshala amezicite. Mheshimiwa, naomba ni cite kesi moja. Na cite kesi ya Republic versus Deeman. Republic versus Deeman. Deeman is D E E M A N. Deeman.
Rudia tena.
Republic versus Deeman. Deeman is D E E M A N. Crispin and others. It's a reported case in Tanzania Law Report of 180, sorry, 1980, ukurasa wa 116. Of interest, I wish to draw the attention of the court to what was stated at page 17. Na ninaomba nisome the High Court was citing with approval a decision by the Court of Appeal. Na of interest is this passage, naomba nisome by passage. A court must have, within reason, the power to control or regulate its own proceedings in order to prevent itself from being emasculated or rendered impotent. Some of these regulatory powers derive from the court's inherent power to control its own proceedings, which power originates from the common law or the very nature of its function, not necessarily from statute, such as the power to punish summarily for contempt. In our view, if a court refuses to adjourn and the prosecution is unable to proceed, and a court does not have to rescind its order at the whim of the prosecution, that would be intolerable and would place the court at the mercy of the lazy, inefficient, or incooperative prosecutor and hold the administration of justice up to ridicule and contempt. We believe that a court can, in such circumstances of emergency, clothe as it is with inherent power to control its own proceedings, dismiss of interest ni hiki hapa mheshimiwa, naomba mahakama ikicapture vizuri, dismiss the charge and discharge the accused despite the lack of any statutory provisions to that effect. We think that such a discharge and dismissal would be sufficient exercise of the court's inherent power to regulate its own proceedings, and that in order to an order for acquittal yes, naomba niishie hapo kwamba haiwezekani mahakama ikajikuta kwenye limbo, yani a court cannot find itself without powers. Inherent powers zinairuhusu mahakama kufanya yale ambayo mahakama ya rufaa ilisema kwenye kesi hii. Kwa hiyo hivyo hivyo tunaomba Mheshimiwa Hakimu, ukishakataa maombi ya prosecution ambayo tunaomba kwa nguvu zote uyakatae, wakikataa kuendelea na kumcommit mshtakiwa, basi udismiss charges na umwachie mshtakiwa. I humbly submit.
Mheshimiwa Mr. Buti anaomba dakika moja tu. Dakika moja, kuna kitu anasema ni muhimu kwenye determination ya hii kesi.
Dakika moja tu mheshimiwa, na sio zaidi, na ni hiyo ya kuongeza hoja kwamba mahakama yako ina mamlaka ya kucontrol proceedings zake, ikiwa ni pamoja na kucontrol muda, the efficient management of time, ambayo upande wa serikali vile vile wana wajibu wa kuuphold hiyo mheshimiwa, kwamba muda uheshimiwe. Na bahati nzuri mheshimiwa, nikusomee sheria ya Office of the Attorney General Discharge of Functions ambayo ya mwaka 2005 ambayo imetungiwa kanuni za maadili, Code of Conduct and Ethics. Nikupeleke mheshimiwa Regulation 5 ya hiyo.
Full citation.